Wazika tukasema wamemaliza kazi. Wewe hawako kule juu, ni mambo yamefichwa. Sababu pia vitakavyotuzuia kwenda mbinguni vingine vitu vidogo sana, lakini vitatuzuia kwenda mbinguni.
Amina.
Sasa nawaambia wachungaji, kwa nini watafeli kwenda mbinguni? Watu Mtakatifu ananifundisha somo la utakaso.
Mm.
Utakaso una majina mengi, jina mojawapo linaitwa tohara ya moyo. Tohara ya moyo nikasema inafanana na tohara ya kawaida. Katoto kadogo kanaenda kusafishwa ka kiume. Akisafishwa kale katoto kadogo akana shida na akatu juani, kametanua miguu, kanapigwa na upepo na mbinguni kanaenda kana shida. Lakini hawezi libaba lizima likaenda likakaa juani, liko na kitenge eti anaenda kufanyiwa tohara, dunia itacheka.
Mm.
Kwa hiyo unasema tohara hii ya kawaida inafanana sana na tohara hii ya kiroho. Inawafaa sana watoto wachanga, watoto wadogo kuliko watu wazima. Na tohara hii ya kiroho nayo inaendana hivyo. Kwa sababu Mungu anasema kwa nini inaendana hivyo, na anasema kwa nini watumishi wa Mungu waende mbinguni, na kwa nini kule mbinguni mtawashangaa watu wa ajabu sana. Kama kuna kitu ambacho Paulo anakishangaa, Stefano anakishangaa kule mbinguni, ni pamoja na kumwona Paulo ameenda. Kwa sababu wakati Sauli anauawa, Paulo anauawa, Stefano anauawa, nguo zake ziliwekwa miguuni mwa Sauli. Alikuwa anasimamia kifo chake, lakini baadaye kufa huyu mtu akaokoka nyuma.
Mm.
Kwa wamekuja kukutana kule juu. Nasema wewe kitenge, sisema tusamehewe, hatujui tufanyao tunapiga mawe. Yaani maombi yako yametusaidia. Mungu ametoka. Tumefika hapa juu. Kwa hiyo mbinguni msije mkashangaa mkakuta Idi Amin dada yuko kule ametulia. Kina Hitler wako kule, mbingu sio ya kwetu.
Ni kweli
Nasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza.
kabisa
Sasa kuna shida zipo kwa wachungaji, na wachungaji wana shida na hatutamuona Mungu. Kwanza, shida ya kwanza, wachungaji wengi sasa hawaamini kama Mungu anaweza kuwafanyia mambo makubwa, na wao wameingia kwenye maneno ya kwamba huyu anafanikiwa atakuwa ni shetani. Hayo maneno mabaya sana kwa wachungaji.
kabisa.
Hamtaweza kumuona Mungu kama hamuamini matendo yake makubwa.
Yes, hallelujah.
Kama mtu akiona kanisa kubwa mkamwona ni Freemason, wa Freemason achaneni nao, nyinyi tafuteni Mungu wenu mkubwa.
Amen. Amen.
Kama mtu akafanikiwa mkamwita shetani, mnajiharibu wachungaji.
Hallelujah. Hallelujah.
Hamwezi mkafanikiwa. Mungu aliniambia hawatafanikiwa, wameshanishusha chini.
Yes. Mm. Mm.
Lakini dhambi nyingine inakula wachungaji, wivu.
Wivu. Hallelujah.
Wivu nao unapiga wachungaji.
Mm-mm.
Wanaoneana uchungu.
Mm.
Unajua kuna kitabu kimoja cha Biblia kinafundisha sana, kinasema hivi, angalieni mtu asipungukiwe neema, shina la uchungu lisije likachipuka likaharibu watu.
Mm.
Tunachotofautiana ni neema. Itafute neema ili usije ukashikwa na uchungu. Sababu ukikosa neema, neema ni nini? Neema ni upako au nguvu za Mungu zinazomfanya mtu kufanya mambo yasiyowezekana.
Mm. Amen.
Neema ni upako au nguvu ya Mungu inayofanya kufanya mambo yasiyowezekana. Mtu akiwa na neema anafanya vitu ambavyo wengine hawawezi kuvifanya. Paulo nyaraka zake nyingi sana anaanza na neema, anamaliza na neema.
Mm.
Neema ni upendeleo ambao mtu anapewa na Mungu ambao mwingine hana. Tafuteni.